Katika ukaguzi tuliofanya ilionekana kufikia kipindi cha mwezi wa sita tulilipa kama halmashauri takriban milioni 70 kwa ajili ya ununuzi wa milango, na hadi tunafanya ukaguzi tuliona kwamba kuna baadhi ya milango ilikuwa haijaja ama kuwasilishwa ambayo ilikuwa na thamani ya milioni 50 kwa mwaka huu wa fedha. Lakini hadi kufika kikao hiki cha leo milango ile ilikuwa tayari imeletwa, japo ililetwa baadaye baada ya kwamba ilikuwa imeshafanyiwa malipo.
Hoja iliyopo, hoja ya msingi ni nani aliyeruhusu utaratibu kukiukwa? Hapo ndio hoja ya msingi, wala hatahitaji kwamba tuende tukatafute documents sijui ni nani aliyeruhusu utaratibu wa manunuzi kukiukwa. Hiyo ndio hoja ya msingi.
Tunasema hivi, haiwezekani na haitawezekana hizi milioni 50 zimeliwa. Tumwamini nani? Mkaguzi anasema hela hizo hazipo, lakini sasa hivi naonyesha milango imeletwa. Mimi naomba kamati ya fedha iko hapa, ni mjumbe mmoja tu aende ajidhihirishe milango 23 ambazo zilikuwa hazionekani zipo, na alete taarifa hapa. Kwani kuna ugumu gani au kuna gharama gani kutumika hivi? Lakini vile vile mwenyekiti, hebu tuangalie hata mlango mmoja, kwa sababu kwa thamani ya milioni 50 laki nane na ngapi, mlango mmoja inaenda mpaka milioni 2 na laki 6. Hebu mlango mmoja ubebwe uletwe hapa tuone mlango wa milioni 1 laki 6 ni mlango wa ndege au ni mlango wa aina gani?
Nani? Wewe ndio saini GRN? Nani alisaini? Eh? Zile process za manunuzi. Na ilikuwa ni mwaka gani ulilipa milioni 50? Na ni mwaka gani umepata amerejesha, alidelay, ile delayment. Umelipa lini, ameleta lini, kwa taratibu zipi? Si hainiingia akilini. Kwa lazima mtuweke wazi malipo hewa ya milioni 50 tupate kujua taratibu za manunuzi zinasemaje. Aliyelipa ni nani? Lazima mtu ali request payment kwa ajili ya vendor, ameridhika kwamba ilipwe. Engineer alikagua ile milango ili ilipwe. Bila certification ya engineer huwezi kulipa. Engineer yeye hajui nimelipwa, milango hiyo ni na ubora gani? Aliyelipa kabla ya service, mhasibu wetu, taratibu za manunuzi za malipo. Kwa nini ulipe fedha ya serikali kabla ya kupokea huduma? GRN aliyesaini ni nani? Tukiamua kutembea na zile document mpaka mtu aje alipwe, hapo ni mkanda mrefu. Kwa nini ulilipa kabla ya huduma hiyo? Kwa nini ni nani aliidhinisha? Kama engineer hajui, ni nani aliidhinisha malipo hayo? Na naamini majengo yote yanayojengwa kwa force account kuna kamati ya manunuzi. Kamati ya manunuzi wako wapi? Mlinunua nini? Mlipitisha malipo hewa kwa sababu hamkuona chochote, mkapitisha malipo hewa kwa sababu gani? Kamati ya manunuzi wako wapi? Kamati ya mapokezi wako wapi? Eh? Haya, malipo yamefika mpaka ofisi ya mkurugenzi anapitisha malipo hewa milioni 50, milango hatuna, fedha za serikali, fedha za halmashauri ya wilaya ya Rorya. Kwa nini yote haya hatua sijaielewa? Waheshimiwa diwani, mmeielewa? Tunahitaji majibu ya malipo hewa ya milioni 50.
Na hizo milioni 50 ambazo mkaguzi wa ndani ametolea ufafanuzi kwamba alipokuwa anahoji kwa kuwa milango hiyo haikuwepo, ilionekana ni malipo hewa, lakini baada ya ukaguzi wake na kutoa hoja ametuthibitishia kwamba milango hiyo imeshaletwa. Kwa hiyo hoja ya malipo hewa imekwisha. Kulikuwa na kukimbia au kukimbilia kwamba mfumo usifungwe, oda zikatolewa ili hiyo milango Iweze kupatikana kwa lengo la kuendelea na kazi. Sasa wakati oda hizo zimetolewa na mfumo ulipokuja kufungwa, wote ni mashahidi ya kwamba tangu mwezi wa 5 mwishoni kwenda ule wa 6 mfumo ulipofungwa imekuja kufunguliwa mwezi wa 9. Na sisi kwetu ilipofunguliwa mwezi wa 9, mwenyekiti, ni tarehe 18 20, ambayo ilibakia siku 10 kuisha mwezi wa 9. Lakini mifumo yetu tumeweza hata DT imekuja kufanya kazi tena vizuri kwenye mwezi wa 10. Maana yake nini? Kwamba kama hilo jambo lisingefanyika kwa maana ya kuweza kutumia hiyo oda, maana yake sasa hivi ndio tungekuwa tunaagiza. Ukweli ndio huo.